Tena serikali inaendesha mapambano dhidi ya vita ya ugonjwa wa ukimwi na VVU. Ukimwi upo, watu wanaambukizana ukimwi kila siku, maambukizi mapya yanaendelea. Lakini kauli mbiu inatuambia mwananchi jitambue, pima afya yako sasa. Kwa mkoa wetu Mbeya, katika mikoa inayoongoza kwa ukimwi, Mbeya ni ya tatu, ina asilimia 9.3. Unaanza mkoa jirani wetu, wapo Njombe na Iringa, na Mbeya tunafuatia. Kwa hiyo sisi mikoa yetu imejipanga, barabara ni ile ile. Ukimwi oye! Ukimwi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tujihadhari na ugonjwa huu. Pia na wajibu wa kuchukua hatua na kuweza kujikinga. Cha msingi, pima afya yako ili uweze kujitambua afya yako jinsi ilivyo, ili uweze, ukishajua kwamba wewe hujaathirika, utaendelea kujilinda. Ukijua umeshaathirika, tumia lishe iliyo bora, fuata ushauri wa daktari, lakini pia utatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Na dawa hizi zinatolewa katika vituo bure, kwa kila mmoja apime. Ndugu zangu wananchi, kuna watu wanaogopa kujua afya zao. Hata kama ukiogopa, mimi nikwambie ukweli, kuna siku utakuja kujijua tu na ukimwi. Kwa hiyo ni bora ujijue sasa ambapo bado CD4 hazijashuka, una nguvu safi. Ukishatambua afya yako, unaenda unapima, unaanza kutumia dawa ili virusi havijaanza kushambulia kinga za mwili. Ukisubiria kwamba bwana mimi sihitaji kujua, utakuja kujua tu mbele ya safari. Kwa hiyo ni bora kwa sasa ukachukua hatua ya kujua afya yako. Wote tutapunguza maambukizi mapya ya ukimwi na vifo vitokanavyo na ukimwi. Ndugu zangu wananchi, tushirikiane sote kuweza kutokomeza ukimwi ili tuweze kuwa na jamii ambayo ni salama. Lakini pia serikali inaendelea kufanya mapambano dhidi ya swala la rushwa. Rushwa, ndugu zangu, ni kitu chochote kile chenye thamani anachopokea mtu au kupewa mtu bila kufuata utaratibu, kwa kuvunja sheria ili huduma fulani. Ndugu zangu, kauli mbiu inatuambia kataa rushwa, jenga Tanzania. Mimi na wewe tuna wajibu wa kufanya hivyo. Palipo na rushwa hakuna maendeleo, tukubali kabisa. Lakini serikali ya awamu ya tano imeamua kuchukua hatua kwanza kwa kuweza kuhakikisha mikataba yote madini ambayo ilikuwa ishaingiwa huko nyuma, serikali imeamua kurudia mazungumzo upya. Na waliokuwa wanachukua mikataba hii, waliokuwa wanafanya kazi ya uchimbaji wa madini hawajaweza kukataa kwa sababu walijua bado wanatuibia. Kwa sasa serikali wake wa kuweza kurudisha mikataba hii upya na kuweza kuona kwamba sasa kwa sasa wote tunapata maslahi yaliyo sawa. Lakini pia serikali imefikisha mahakamani kesi zaidi ya 428 zinazohusiana na masuala ya rushwa, lakini katika kesi hizo, kesi 53 serikali imeshinda na kesi 40 zinahusiana na masuala ya uhujumu uchumi, hizi zimepelekwa kwenye mahakama ya mafisadi, lakini zilizobakia zinaendelea na upelelezi, bado zitazidi kufuatiliwa kwa umakini. Ndugu, tuweze kuungana sote pamoja kuweza kuona kwamba tunatokomeza hili swala la rushwa ili tuweze kuwa na nchi ambayo haina rushwa. Ndugu zangu, ni swala la dawa za kulevya. Dawa za kulevya zipo, vijana wetu wanatumia dawa za kulevya 12 na kuendelea. Kwa hiyo wazazi tuna wajibu wa kuweza kupiga vita dawa za kulevya, tuelimishe jamii madhara ya dawa za kulevya. Tukifanya sote hivi, tutakuwa tunasaidia nchi yetu na kuweza kuwa na taifa la watu ambao hawatumii dawa za kulevya. Kauli mbiu inatuambia tuwasikilize na kuwashauri watoto ili wasitumie dawa za kulevya. Ndugu zangu wananchi, baada ya kusema hayo, kila mmoja ana wajibu sasa kuweza kuendesha mapambano haya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili tuweze kutimiza azima ya serikali ya kuweza kuendesha mapambano ya dawa za kulevya.